Ya hii dabi. Simba ameshinda mechi ya kwanza, kamfunga Tabora goli 3. Amemfunga Fountain Gate goli 4. Mashabiki wa Simba ambao wanakuwa kama wamelishwa hamila wanavimba. Hamila ikiisha wanapungua. Huo sio ushabiki. Walisema kabisa kwamba Simba imejipata. Mimi nikamwambia Simba msimu huu hatuwezi kwenda kuwa mabingwa kwa sababu tunaenda kutengeneza transition ya kikosi. Kama tunaenda kutengeneza transition ya kikosi, tusitegemee makubwa sana ndani ya Simba. Kwa wale wazee walikuwa na matumaini makubwa kwamba timu yao itafanya vizuri, itaenda kuimfunga Yanga, ambao Yanga ina experience wachezaji wao ndani ya miaka mitatu, wana ubora ule ule, wanafahamiana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kikubwa ni subira. Tuna timu nzuri sana ambayo ukiibebesha matumaini makubwa tunaenda kuwapa pressure kwa sasa hivi. Na tukiangalia Mwigulu Nchemba ambao wanamlalamikia, tuna Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni Kassim Majaliwa, anamiliki timu kule inaitwa Namungo, si ndivyo? Na haya yote hayajaanza leo, si ndivyo? Tusijibebeshe matumaini makubwa sana kwenye timu za Simba na Yanga. Hii GSM wanaolalamika, haya mambo yalishaisha. Walalamika hapa katikati Simba alipojipata, wakasahau kwamba Simba bado, wakavimba. Sasa hivi wanaanza kuyakumbusha mambo ambayo Simba nafikiri kama alishakwisha hivi. Kwa hiyo tuamini kwamba tuheshimu mpira, tusiende uwanjani na matokeo. Tusiwatoe wachezaji kwenye reli. Tuna timu nzuri sana. Haya maneno ambayo yanakuja, tunalishwa. Mtu anakuja anasema Ally Kamwe aliongea kwamba walimaliza mchezo saa 9 usiku. Ally Kamwe anajua kutengeneza propaganda. Kwa hiyo sisi tunamsikiliza, alafu anatuingiza chaka. Tunaanza kulalamika wachezaji, wachezaji. Kiongozi mkubwa ndani ya Simba yangu anamlalamikia Musa Kamara kwamba Musa Kamara wewe, Musa Kamara amemuita mara 3. Ina maana haileti afya kwenye michezo. Tunahamisha wachezaji. Mwisho wa siku nafika wakati wa usajili tutaacha wachezaji 8, tunaingiza 8. Tunazidi kumpa Yanga nafasi kubwa kuweza kutawala hii ligi yetu. Kwa hiyo mimi naamini tuna kikosi kizuri, tusiwahamishe wachezaji katika ubora waliokuwa nao. Tusiwape majukumu makubwa mno wachezaji wa Simba. Tusiwape pressure. Twendeni kama Misa Msimba nilivyosema. Sihitaji kuwapa pressure wachezaji wa Simba mwaka huu. 24, 25 siwadai kitu wachezaji wa Simba, ila nitakuja kuwadai 25, 26. Kwa sasa hivi najua kabisa tupo kwenye kutengeneza timu.
Sasa neno lako kwa wazee unawaambia nini Sam?
Na ndio hiyo hiyo kwamba kuna mtu anawapa pressure. Huyo Ally Kamwe anawapa pressure.
Wametoa siku 7 sasa.
No, mimi najua hizo ni maneno. Hayo kwa sababu maneno aliyoongea ni makali mno. Maneno ni makali mno, hayapo kimpira hayapo kabisa. Kwa sababu unapoongelea habari ya sanda, sijui kila mtu tutampa, sio maneno mazuri. Mimi naamini kwenye soka tusimamie soka. Si ndivyo? Unaweza ukaja kuta kuna mtu anaweza akaja akachukuliwa na vyombo ambavyo vina dhamana ya wewe kukuweka sehemu salama uongee na ushahidi uje nao. Kwa hiyo tusifike huko, tuongelee habari ya mpira tu. Mimi naamini mambo yatakwenda vizuri.
Sam, kwa hiyo kuna namna kwamba haya maneno ambayo yanasemwa ni maneno ya kimpira, kuna namna wewe yanakutoka na nje wewe kwanza kama wewe.
Kwa maana mimi kama haiwezi kuwa bingwa 24 25. Mimi lakini maneno yangu
Yangu mpira tukianza penalty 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 penalty, huo mpira kitoto huo. Piga long lunges kama za Chama, piga close kamba za kina nani kina Mzamiru. Unakwenda na vigoli vya penalty penalty. Ukitaka ujue mtoto ni mbovu, ni mtoto mdogo anataka penalty. Angalia kwenye mechi tatu ambazo amemaliza. Angalia alivyovushana na za kushoga yake Azam. Mechi ya kwanza walivyocheza Zanzibar, mechi imetoka amepata penalty. Wamekwenda Dodoma Jiji wamepata penalty. Ukija Coastal Union shoga nani yule Asha Rashura wamepata penalty. Kwa hiyo hata tarehe 19 anataka penalty. Alafu bado unakutana na Yanga, unataka uchukue point tatu. Unachukuaje kwa wakurungwa? Na ndio maana hata huyu sungusungu wakati anakuja kucheza leo Masau Bwire anasema na wachezaji, anasema anakuja kuchukua pointi 3 muhimu. Nikajiwa najiuliza, ana timu? Mwisho siku nimemkunguta nikamwambia katambe huko upande zetu hautambi. Kwa hiyo kila tunayempitia lazima atangaze wiki nzima. Hii ndiyo Yanga. Sasa hivi ambaye mtu namhitaji, ndugu yangu mwandishi wa habari, ninayemtaka kwenye ligi kuu, kuna kiumbe mmoja anapiga kelele kwenye msimamo wa ligi, yule nani yule? Singe Ewa, yule Black Star yule ndo anapiga kelele kwenye msimamo wa ligi anasema ashuki. Sasa nilivyoshinda dhidi ya watoto wa Mode, Black Star yule alikuwa anazidi pointi 1. Nikasema huyu ananing'inia kama embe, nikienda nikishinda mechi dhidi ya wao sungusungu, basi nakwenda kuongoza. Jana kimeshinda tena. Kina maana mpaka sasa hivi tena nimeshinda tena. Kila nizidi pointi 1. Sasa nasafiri na kwenda Arusha, namfuata yule nani? Coastal Union. Na mkunguta na Singida Black Star, naomba ashinde.
Coast pia alitoa draw na Simba.
2-2.
Sasa yule Coastal Union sasa wamekutana Asha na Ashura, ndio maana nimekwambia sasa safari hii Yanga hii wa kuweza kushinda nayo labda Manchester, Arsenal, Barcelona, lakini sasa hivi hata kwenye dabi ya watoto muda sasa hivi sio huko hatumo.
Kukamia.
Mtoto muda sasa hivi kama mwembe wa uani najitikisia maembe anadondoka kama yote sasa hivi. Kwanza sasa hivi ndugu zangu waandishi wa habari, mambo yenu ya kutuitia eti watoto wa muda eti sisi dabi. Kwenye dabi shatumo wale kama timu zingine kama Dodoma Jiji, JKT. Yaani tunapokwenda kucheza na watoto wa Mudi, nasema naenda kucheza na Singida Black Star iliyochangamka. Sasa huyo Coastal Union alitoa sare na mtoto wa Mudi na kwenda kumkanda Arusha, alafu Black Star naye akishinda, nataka na kumpata yule Black Star kule Zanzibar au anaongoza point moja hivyo hivyo ananishinda. Baba nakwenda kumshusha kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Yule tarehe, yani siku ya kuongoza msimamo wa ligi mimi bingwa wa nchi, tarehe 30 nakwenda kumkunguta yule Black Star namrudisha kwenye kipimbiga. Alafu naambia piga tena kelele. Nimekwambia yule nakwenda namgaragaza mapema tu kule Zanzibar kaka. Yanga hii wa kushindana naye hayupo. Kaka. Hebu angalia Masau Bwire alivyokuwa anapiga kelele. Na sidhani hata kwa ameondolewa na ma MP hapa. Maana yule anabobojaga mtoto tukimkunguta anaondolewa na ma MP. Kwa hiyo kila sungusungu anayekuja tunamkunguta. Kwa hiyo kama sisi Yanga tumeshamaliza mchezo wetu dhidi ya sungusungu, tunarudi zetu nyumbani, pila uinome, pila uyangasule, pila baba mkanya mwanao. Sisi huku tuna close kamba long rangers kama za kina Chama. Sasa watoto wa Modi, hivi Chama yule ni ana miaka mingapi? Wakati tunamchukua walisema Chama ni mzee. Sasa tunauliza hivi Chama ana miaka mingapi mpaka sasa hivi? Hii ndiyo Yanga. Ukishindana nayo unapasuka. Yaani Yanga sasa hivi kukutana nayo ni heri ukutane na shetani kuliko na Yanga. Yaani kila tunapokutana tunapasua. Kwa hiyo mechi yetu ya sita tunazidi kushinda tu. Kwa hiyo msimamo alitokuta kwa Black Star. Hii ndiyo Yanga kaka. Kila shabiki sasa hivi lazima ajinafasi. Kwa hiyo tunakwenda Arusha, tunamfuata Coastal Union, tukirudi nani Zanzibar tunakwenda kukamata msimamo wa ligi. Sisi tuna kikosi bora, wachezaji bora, viongozi bora, na ndio maana kila tunavyokuja tuna uhakika wa kushinda. Sio mtoto wa muda ate. Hebu angalia ile mechi waliocheza dhidi ya Wajerajera kule. Bila sadaka lawe ya kipa lile goli unafikiri alikuwa anashona kijora kule. Hebu angalia magoli yangu mimi. Angalia long range zile ya Chama ile. Angalia ile cross kamba ya nani hiyo.
Wewe unamaanisha ile haikuwa goli alicheza na Tanzania Prison?
Ipi? Ile goli. Ile sadaka lawe ile, kwa sababu yule kipa mzemba anadaka mpira kama kadaka papai, mwisho siku kautema mtoto Mudi kaupitia. Kwani hata kwenye goli walivyocheza na Coast hiyo silikuwa hivyo hivyo?
Fanana ni ile goli na goli lenu na lile la dabi.
Nye tuombeni lazi. Hebu angalia, yani mnafananisha, tunazungumza mechi ya tarehe 19 tulivyokutana na watoto wa Mudi. We ule unaitwa mkuki wa moto. Goli lipi kwa watoto wa Mudi? We, yani ufananishe goli lile la Chama ambaye ilipigwa long rangers ya Chama likamkuta ule panzia yao mnamuita si kama likamkuta lile panzia. Ah, panzia kaka, kuna kipa mle. Anataka kumfuata Dig Diala, anataka kuidaka, mwisho wa siku akaona wa moto kautemea ndani. Ukumtemea ndani ukamkuta kijana kutoka Zambia Musonda kaipiga ile. Ikamkutana na Afsa kutomekea Max Nzengeli. Max Nzengeli kaondoka yeye mpira pamoja na Semvalon ndani wote. Kwa ile inaitwa Long Rangers, mkuki wa moto. Yaani unilinganishe mimi magoli ya Toto Mudi na magoli yangu nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania. Tanzania hii msitulinganishe na watu ajabu ajabu jamani. Mimi na mpira ambao unaona kabisa nikipiga mimi mtu anakwenda kutangaza wiki nzima. Mtoto Mudi nimemgunda tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 19 mpaka leo bado anatangaza tu. Wewe ni kama maumivu. Goli moja tu mtu anatangaza wiki nzima. Je, ningekukanda saba, tungetangaza mwezi mzima. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushindana na watoto wa Mudi. Mwambie nenda kacheze kwenye vitimu ambao kama unavyoona JKT, mimi kwenye dabi nishatoka. Sasa mtoto wa Mudi mwambieni kama yeye hawataki hawa marefari, mwambieni nitakavyokuwa mimi mwenyeji. Amgeuze Mangungu awe refari, amgeuze yule bosi wao Mudi awe laizmeni, afu wachague uwanja tunampata kule kule Bunju na Bunju loka hatoki. Angalia siku alivyotubagia mvua hapa. Bonge la mvua limenyesha. Hajui sasa hivi Yanga inacheza mpaka kwenye bahari ya Nungwi. Sasa hivi tuna viatu kutoka Italia tunakanyaga tu. Ili toto apitage ukipita tunakukanda tu. Ndio sawa na toto la Mori. Hii ndio Yanga kaka.